Kutokana na watu wakituambia geto la wanafunzi, geto la mwanachuo wanalitaka, kasema basi si vibaya kama wakianza kutugaia hints za hapa na pale kwamba geto linatakiwa vipi.
Mm. Eh. Mhm. Geto la mwanachuo. Nini kisikosekane?
Inatakiwa lisiwe complicated bana.
Mtu anaweza akazua hata experience yake kwamba mi geto langu lilikuwa hivi na hivi.
Geto la mwanachuo linatakiwa kuwa complicated.
Inabidi iwe simple tu, eh?
Yani it's supposed to be simple. Lakini sasa
Eh.
Mm.
likiwa simple utavushaje?
Sasa si wewe Lesa unanielewa, wata wata.
Si ndio?
Oya. Yaani hapo ndo kuna unyama huko hapo. Kuna muda unaweza kaenda, mimi si mwanafunzi bana.
Mm.
Inabidi vitu vyangu viwe simple simple. Ila kuna vipengele fulani.
Lakini chuo wewe umepelekwa kuvusha, umepelekwa kusoma?
Umeelewa sijui? Kusoma.
Ndio hapo.
Safi.
Kwa ghetto muhimu.
Liwe simple.
Madaftari mengi.
Liweze tu kukuaccommodate wewe kukaa pale chuo. Na kwa nini ukae ghetto?
Okay.
Kwa nini usikae hosteli?
Asa hostels container la kwanza Lesa.
Hostel si kwa ajili ya first year.
Ni first year ile miezi mitatu, ile miezi mitatu ya kwanza ile.
Wewe ushatoka mapembe. Ndio.
Umeelewa sijui?
Mm.
Okay.
Alafu baada ya hapo tunawaachia container jipya, sisi tunaenda zetu kupanga.
Mi nakumbuka chuo nilichosoma ilikuwa compulsory kwamba lazima ukiwa first year tu ndo unakaa hostel.
Ah. Yeah.
Okay.
Ukifika mwaka wa pili tafuta unako, yani ukitaka wewe kwamba mimi hapa nitakuwa nakaa kwetu Musoma afu nitakuwa nakuja chuo kila siku wewe.
Yeah.
Lakini kama wewe sio first year huruhusiwi kukaa hostel. Tafuta geto lako kaa, tafuta sijui ndo kwenu, sijui kwa ndugu yako kaa, unaachia hostel kwa ajili ya wale first year kwa sababu si first year unakuta ametoka mikoa mingine, hajazoea jiji, so yeah.
Basi yeah.
Yeye anakaa hostel ni wengine.
Okay.
Basi mi story yangu ya chuo wanangu, naomba niwape story fupi tu kuhusu mimi na ghetto
Mm. Mm.
Okay.
chuo. Story yangu ya chuo ilikuwa hivi. Mimi nilifanikiwa kwenda chuo kipindi ambacho chuo kimefungwa. Unajua, nilienda mwezi wa 9. Unajua kuna likizo fulani ile wanafunzi wameenda nyumbani.
Yeah. Nyumbani.
Yeah man. So mimi nilienda chuo mwezi wa 9 kwa lengo hili moja tu, kwa sababu kuna wanafunzi waga wanabaki hawaendi home.
Moja. Mm.
Unajua watu wana sap, kuna wengine wanabaki sijui wana disco kwa wanasoma kozi fulani pale.
Yeah. Kuna wengine hawapendi tu kwenda nyumbani.
Yeah, na kuna wengine hawapendi tu wanaishi kwa sababu chuo ni serikali. Kuna vitu vyao ambavyo wenyewe wanapenda. Kwa wanaona bora ni baki chuo.
Mm.
So nilivyoenda kile kipindi nimekutana na wanafunzi baadhi ambao wako home. Sio wako chuo, wachache wako nyumbani. Kwa nilichofanya, kwa sababu nilikuwa na kibunda of course. Kwa nimeenda ule muda ambao watu wako chuo, I mean wako likizo, mimi nikapanga ghetto.
Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Nimepanga ghetto, nimenunua zangu kigodoro changu fulani, nimekitia chini pale bufa langu nini? Yaani bufa ni muhimu, sijui umenielewa?
Yeah, kabisa.
Yeah man, jiko tutajipata, lakini bufa ni muhimu. Kwa baada ya kuweka godoro langu pale na bufa na nini, si watu wako likizo, nikasafiri sasa.
Yeah.
Nikaenda home. Nimeenda chuo tena wiki moja kabla ya chuo kijafunguliwa. Ghetto langu nikaanza kukaa pale. Guess what? Nimeshazoeana na wale watu ambao hawakwenda likizo mara ya kwanza kana tafuta ghetto. Nimerudi nimewakuta wale, kwa tuendeleza mazoea. Kuna baadhi ya watu wanawahi kuja a week before, kwa wananijua. Kilichotokea ni nini? Wanakuja ile intake yangu sasa ambayo ilibidi tuingie nao wapya, wanakuja mwezi wa 10 ule sio wa 11.
Mm.
Unakuta 16 namba kama ana miaka miwili chuo, sio umenielewa? Kwa hiyo kitaalam ni kwamba mimi sikuwahi kukaa hostel kabisa. Mimi nimeenda chuo first year, mwaka wa kwanza, mwezi wa kwanza, geto langu Kinyamwezi.
Okay. Safi.
Kilichotokea wale wapya wakawa wanakutana na geto la 16, alafu wanajifunza vitu, waenda kutafuta mageto yao. Kwa hiyo mimi nimeanza kuwa na geto kabla ya kukaa hostel.
Oh yeah.
Wacha
Yeah.
Hiyo ni nzuri.
we. Sana.
Inapendeza. Lakini pia kingine ambacho ninakiona kama mwanachuo unahitaji kuwa na sehemu yako ya kupoa geto lako, kwa sababu kwanza litakupa challenge.
Yeah. Yeah. Of course.
Yeah.
Yaani ukiingia hivi kwenye geto lako afu unaangalia, kwa sababu kila mtu ako na idea kwamba mimi nataka geto langu liwe hivi. Yaani
Yeah.
Mm.
my first ghetto nataka liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi.
Yeah.
Sasa ukiwa unaingia pale, unaona hivyo vitu ambavyo unavitaka havipo, inakupa nguvu ya wewe kusoma lakini pia kupambana.
Yeah. Yeah.
Mm.
Utafute mchongo ili ujaze geto.
Geto liliwake, sio umenielewa?
Yeah. Kwa sababu geto lako nalo likiwa baya kila siku utakuwa kutembelea wenzako.
Je, jamani.
Sasa Ngwea kitambo hicho anakuambia ni geto langu tu,
Hey. Yeah.
Mm.
geto. Sasa kama Ngwea analimba geto miaka hiyo, sio
Yeah.
Si ndio?
umenielewa? Maana yake ilikuwa ni geto fulani hivi ambalo limejipata, yani liko vizuri.
Yeah. Mm.
Ndio.
Wewe mwanafunzi wa chuo umejipata sasa hivi, tunajua kabisa yani dunia iko pale, unajua vitu kibao, geto lako litakuwaje? Unatamani geto kwako lisikosekane, lijitu gani na lijitu gani ili tuone geto limekamilika?
Ah. Ghetto.
Si ndio?
Ghetto fulani.
Sio umenielewa?
Yaani akimaliza chuo anaendelea maisha.
Vitu gani viwemo?
Maisha yanaendelea.
Yaani hata hahitaji sijui eti
Kinyamwezi, Kinyamwezi.
yaani ghetto fulani Visafi kwa sababu hiyo sasa kwamba wewe una idea geto lako kila siku unakuwa una level grade.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu kila siku unatokea vitu vipya, mapambo mapya, yani kila siku yani wewe liko oya oya.
Of course. Liti.
Yani liko liti. Kwa hiyo kadri ambavyo unaendelea kukua, first year okay, second year okay, hiyo third year okay, sasa ushajijua, umetembea na mageto ya washikaji zako, umeona kumbe watu wanaelekea upande huu.
Tunaondoka.
Wewe.
Noma.
Hapo kwenye kutembelea mageto ya watu jamani, chuoni.
Yeah.
Haya tuambie ilikuwaje?
Chuoni kwetu ulikuwa ukiwa na geto zuri. Yaani unajua kwa mwanachuo kuwa na geto zuri inamaanisha kwamba let's say sawa wote tuna chumba kimoja kimoja, lakini kuna namna unaweza ukaingia kwa mtu ukakuta kuna vitu sio vya kawaida kwa navyo mwanachuo.
Yeah.
Hivi tunasoma naye au?
Huyu tunasoma naye kweli. So ilikuwa kama ni hivyo.
Ni mdada.
Mkaka sasa hapo. Mdada yuko so sana, ila mkaka ukiwa na geto ambalo lina mambo fulani hivi ambayo yani sio kawaida mtu mwingine kuwa nayo chuoni.
Yeah. Watu wanakushangaa.
Unakuwa kama vile sio sasa watakushangaa, lakini kuna kanyota fulani hivi unakuwa umejipatia, umejiposition. Kwa hiyo unakuta
Yeah.
Unakuwa
sometimes hata ukienda kupiga sound kwa mtu, yani
auongee
Unajua kabisa yani hatuongei sana.
uongei sana.
Vipi sio nini?
Uongei sana.
Njoo ghetto.
Geto langu.
Kwa sababu akiangalia sema kwangu mimi kule nina meza ya kusomea na kiti na godoro.
Na sio
Ndio.
Huyu kajaza hivi, hapana.
hii. By the way, shout out sana kwa wanangu wa UOI University of Iringa wanangu. Noma sana, ilikuwa ni quality time. Kwa wana ambao wanaikumbuka Orange House, hiyo ndio ilikuwa nyumba ambayo tulikuwa tunakaa sisi tumepanga.
Safi. Ni orange.
Wanangu wa Tumaini University Iringa, Orange House, wata gwan.
What a one.
Yeah.
Umesema Orange House. Hivi na nyie vyuo mlivyosoma kwa kuna ile kwamba mtaa fulani, yani hiki ni chuo kiko katikati, lakini kuna ile mitaa imezunguka chuo.
Yeah.
So kuna mitaa kabisa tunajua kabisa kwamba mtaa fulani kule wanakaa wakishua,
Yeah.
Hey.
kuna mtaa fulani hivi wanakaa watu ambao nomo, kule wanakaa wakorofi, huku
Tak shule. Hey.
Tumaini University Iringa. Kulikuwa kuna ushua sehemu hizi.
Tak.
Tatu.
Yaani hizo piga ua garagaza. Ya kwanza inaitwa Royal. Hiyo Royal kweli. Sio umeelewa? Wana cafeteria chao kila kitu yani.
Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah.
Royal ya pili Orange House. Hizo zilikuwa ndio noma. Tumaini University Iringa, naombeni mkae vizuri.
Wata confirm kwenye comments.
Wata confirm of course. Baada ya hizi mbili hostel noma, baadaye akajiongeza mtu mmoja anaitwa Mzalendo. Kwa anaitwa Mzalendo Hostel. Na unajua mageto ya chuo yalivyo ni kwamba wewe leo unaweza kuwa unakaa nyumba hii hapa.
Okay.
Ile kijengo nyumba mpya tu ya kupangisha, watu wanapambania vile vyumba kabla havijaisha.
Yeah. Shaisha.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Wanahamia. Kwa hiyo kitaalamu University of Iringa mageto noma, sehemu ambazo watu walikuwa wanapanga kwa kishua. Royal, Orange House na Mzalendo Hostel. Ni magorofa tu humo mamangu.
Okay. Ni mahorofa.
Yaani humo ni magorofa lukuki.
Lakini kingine ambacho na sasa hivi wanachuo is supposed kuwa kwenye geto la kishua.
Yeah.
Kwa sababu hayo mageto hayo ya kutia huruma ya godoro chini na nini na nini ni sijui ni 2000 na ngapi.
Of course. Ndo yanayoamua maisha yako baada ya chuo yatakuwaje.
Alafu ni kitambo sana.
Yeah.
Sasa hivi tunataka tukupe tips.
Okay.
Yaani kadri ambavyo utakuwa unaendelea kusikiliza, zingatia tips
Leta tips kelele.
Yeah.
yako na kazia.
Asante.
Na kazia.
Asante. Ya kwanza.
Sasa unaambiwa hivi, sasa hivi kama mwanafunzi ukiwa kuna kwa sababu hata utimamu wako wa akili unahitaji sehemu ambayo ni safi na salama.
Yeah. Yeah.
A very calm space ya kwako wewe kuweza kufanya mambo yako.
Of course. Yeah.
Yaani kukiwa kuna usumbufu mwingi inakuwa hapana, hapana, hapana.
Yeah man.
Yeah.
Alafu kama ni mwanafunzi unahitaji utulivu kwa sababu kuna watu ambao wanachukua kombis tofauti alafu ngumu.
Of course. Yeah man.
Yeah.
Yaani kuna watu ambao ni wewe ukiwa unachukua journalism and mass communication ya fresh.
Unaishi
Yeah.
Ukikaa hapo hapo Tanzania hapo hivi kulala kesho, fresh kabisa kwa sababu kelele and stuff.
na kibosi. Si ndio? Afu kazi yako inatakiwa ujiingize huko. Si ndio? Pata bwana.
Lakini kuna vitu fulani hivi mtu sijui bio gate yes
Engineering sijui imekuwaje.
mavitu mapana mapana na unatakiwa ulale kipolepole. Kwa hiyo unahitaji sehemu fulani ambayo kwa hiyo tips ya kwanza, kama ni geto lako wewe ni mwanachuo, unasoma kutokana na vitu vyako ambavyo unasoma,
Yeah man. Okay.
Yeah.
kwanza kabisa tafuta sehemu ambayo ni calm, yani yenye utulivu.
Okay. Yenye utulivu. Okay.
Bwana, mimi ninatafuta sehemu ya kukaa, lakini sehemu ambayo ina utulivu, ili kuweza kukupa wewe utulivu wa akili kukaa na kusoma ama kufuatilia.
Yeah.
Inategemeana na kitu ambacho unachukua. Mimi kama unachukua kama ya kwetu, sio oya oya.
Okay. Kwa nilivyokuelewa Lesa.
Yeah.
Inabidi utafute geto la chuo kutokana na faculty tunaosomea.
Namna hiyo.
Usije ukachukua geto fulani hivi afu kumbe kombi yako na kufanya ujihisi huko jahannam. Kama jamani ni nini hiki?
Hapana.
Haitakiwi. Noma.
Masomo yanakuchanganya na ghetto linakuchanganya.
Hiyo ni
Tip ya pili.
Ya pili, tafuta, niseme nini jamani?
Okay.
Sasa hivi kuna accessories, sijui niseme mapambo ya ndani ambayo ni ya bei rahisi lakini very
Yeah.
Yeah.
quality, classic kabisa.
Of course. Yeah.
Kitanda chako cha shilingi kadhaa kadhaa fulani hivi Unalala utamu.
Kibosi.
Ukikibandikia LED lights umeenda.
Oya.
Oya, wewe unaachaje? Oya, acha mambo yako, unaachaje?
Hapo ni chumbani hapo.
Eh.
Nje hapo kuna vikochi fulani hivi.
Hata viwili basi vya kuzuga zulia nzuri.
Yaani naona wanafunzi ambao sasa wanachukua mavitu magumu magumu watakuwa hawana nafasi labda kuangalia TV yes.
Yeah.
Yeah.
Lakini muziki ni muhimu kwenye maisha.
Yeah man. Yeah man. Maisha na muziki.
Tafuta nini inaitwa kukupa muziki?
Hata bufa tu basi la FTC ni jamani 120,000 unaweza ukajichanga.
Hivi si ndo sound bar?
Si ndio?
Sawa.
Asante.
Sasa sound bar parefu kidogo.
Sound.
Kidogo parefu.
Momo, tushavuka huko sasa hivi unaweza kukutana na kisound bar chako cha 150 hivi Momo, au cha
Sijui
Aha, okay, sawa.
120 na kitu.
Okay.
Kidudu nakiweka tu pale.
Muziki
Yeah man. Afu surrounding, yani ukiingia mle chumbani kama vile kila sehemu kuna speaker, kumbe hamna speaker moja tu lakini surrounding.
Umeona? Aha.
Yeah man.
Umemaliza hapo.
Yeah.
Unatafuta sehemu yako, yani you are safe space kwa ajili ya kusomea sasa.
Okay. Naam.
Kuna vitabu pale, kuna kameza pale, kuna kakiti pale, unachapa laptop hapo juu.
Asante. Asante.
Simamaliza sebleni.
Yaani kitaalamu ni kama una kiofisi chako humo ndani lakini kumbe ni sehemu ya kusomea.
Umeona?
Wata wata, eh?
Wata wata.
Eh.
Alafu siku hizi wametuongezea na madalali, lina jiko kwa nje. Yaani lina jiko kwa nje.
Eh. Eh.
Ulali na mitungi ya gesi ndani.
Ah, tumetoka huko jamani vyuo.
Ndio.
Kwa nini?
Sio ukiamka unaona utajiri wako wote huu hapa.
Anasema kumzungusha mtu jamani.
Namna hiyo.
Eh.
Hapo
House tour kidogo.
Ndio kama jamani jiko letu hili, choo utazunguka hivi, chumba hiki, eh?
umeona kazi hiyo? Namna hiyo. Nakaa hapo hivi.
Nice.
Yes.
So kitaalamu kwa nilivyomuelewa Lesa ni kwamba unatakiwa upate sehemu yenye utulivu of course, lakini pia upate sehemu yako ya kujisomea kwa sababu end of the day chuo tunajua ni umeenda kusoma, lakini mwisho wa siku inabidi uwe na sehemu ambayo itakupa uhuru wa kufanya vitu vyako, kwa sababu
Yeah.
Yeah.
chakula, kuna ndugu yangu mmoja anaitwa J Max anasemaga ni ibada. So inabidi uwe na sehemu nzuri ya kuandalia ibada yako, sehemu ya jiko na vitu kama hivyo, sio umeelewa?
Yeah, kabisa.
So kuna vitu vingine ni udambu tu ambao hata ukiwa nao usipokuwa nao ni lit, ila meza, kiti, godoro fulani hivi, kitanda kizuri, lakini radio man it's a
Yeah, kabisa. Kitanda, yeah.
Yeah.
therapy, yani unapata vitu tofauti.
Radio is therapy.
So kuna watu mimi naamini watatuma message,
Yeah.
Yeah.
watatuambia wenyewe mageto yao wanatamani yaweje. Lakini kitaalamu ni kwamba sisi kwetu Crown Media geto la wanavyuo limekamilika. Unanielewa sijui?
Yeah.
Hapa ni nyumbani, kila mtu anajua nyumba ni kubwa, nyumba yetu sisi tuna mageto yote. Geto la burudani ndo kama hivi Throne Watagwan. Geto la michezo ndo Crown Sports. Geto la nini sijui, kuna mageto yote.
Yeah.
Tulikuwa tumemisi geto moja la wanavyuo jamani. Sasa liko hapa tayari.
Yeah.
Geto la wanavyuo.
Na unaambiwa tunakwambiaje unajua kwenye geto la wanavyuo?
Yeah.
Ni kwamba geto la wanavyuo halina kusapu kwanza. Wewe
Ndio.
Mama.
unasapu vipi geto lina meza ya kusomea?
Geto limenyooka, si ndio?
Mama, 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 mama.
Umenielewa? Haina kufeli tena. Inawezekana wewe ulikuwa unafeli kwa nini unajua? Si geto unaenda kwa mwanao. Kwa hiyo kuna vipengele unakuta yuko navyo inabidi usikilizie, utasoma kidogo na nini.
Yeah. Nyie, nyie, nyie.
Ila ukiwa na geto lako umejiandalia kisehemu chako kizuri, haina kufeli.
Uhuru ni wa kwako. Yes.
Maana unaweza hata ukakesha. Sio umenielewa? Ila mimi piga huwa garagaza. Geto langu lazima leo lina mic.
Ndio.
Na kimixa kidogo. Lazima mimi nirekodi vidude.
Kuna muda unajihype mwenyewe.
Kutokana na mambo yako.
Lazima nirekodi vidude.
Kuna
Kutokana na mambo yako.
Yeah man.
muda unamuita KG unajihype mwenyewe na KG.
Sio umenisoma?
Hivi lakini geto pia inabidi lisikose nini Momo ile jamani, nyie content creator jamani.
Nini?
Ring lights.
Wewe unakosaje? Mimi au niondoke? Geto langu Maria mimi naondoka. Unakosaje sasa?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.